Mambo vipi?
Mambo poa.
Naona umefanya vizuri sana kwenye stage na ulikuwa unazungumziaje tukio hilo?
Ah, nashukuru sana. Si niliwaambia nitawapa surprise baadaye. Yep.
Wakazi wa maeneo haya wameonekana kufurahia sana mziki wako na ukauliza kuna wanamuziki hapa wakaonesha kwamba wote wanaweza kuimba nyimbo zako. Hii inaashiria kwamba Alikiba una uwezo wa kufanya kazi, kutoa, kuperform ndani ya dakika moja ama ndani ya lisali moja. Wategemee nini kwa mwaka huu 2019? Huenda itakuwa funga mwaka na Alikiba tena ama ni nini?
Yep, lazima hiyo funga mwaka na Alikiba itakuwa tu always mpaka siku Mwenyezi Mungu ananichukua. Lakini wategemee tu kwamba unajua cloud ndio inakufanya uweze kuperform, jinsi atakavyokaribisha ndio inakufanya wewe mood yako inaweza kurelax, uweze kuperform, kutoa kile ambacho umejiandaa. Nawashukuru sana mafans walikuwa very loyal na kila kitu ambacho kimeenda sawa nilichokuwa nataka ndicho nilichokifanya. Nawashukuru sana kwa kweli.
Neno moja kwa mashabiki zako wote wa Dar es Salaam waliokuja katika Africa 5 kuhusiana na muziki wako na vitu vingine.
Wana mapenzi sana na washukuru. Kiukweli, unapoambiwa burudani, burudani inapatikana kwa Alikiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamejua kabisa jinsi gani wataenjoy, that's why umeona vile leo nimeweza kukonga nyoyo zao, nawashukuru sana.
Tutegemee nini mwaka huu kutoka kwa King Music na kwa Alikiba mwenyewe?
Kings Music kazi inakuja very soon na pia kazi yangu vile vile, so hakuna kitu cha kukiweka sana kusubiri kwa muda mrefu, hapana. Very soon wategemee kazi kutoka kwa Alikiba na Kings.
Hatukumwona na Chidi na Keituga.
Yeah, wote wa safari zao wameenda holiday, wamekwenda holiday, so unajua sikukuu ni kipindi ambacho wengine wanafanya kazi, lakini kuna wengine pia wana prefer kupumzika na family. So yeah.
Alikiba, tulishuhudia kwamba ulienda Dubai na ukashuti video kama mbili hivi, moja ikiwa ni Rockstar ambayo ukaahidi kuna party. Vipi hiyo party mpaka sasa hivi? Watu wanaisubiria, tumeshagawa mwaka, tushamaliza sikukuu ya Eid, umetuambia kuna party ya Rockstar.
Yeah, yep, of course hiyo ni nyimbo ya Ommy Dimpoz, lakini vile vile kama tunavyoelewa Ommy Dimpoz haiko katika hali nzuri. Muda mwingine inakuwa iko okay, muda mwingine haiko okay, lakini party ingekuwepo ila hakuwa katika mood ambayo ingemweza perform, so haikuwezekana. Sorry, but we make it up. Tutaifanya labda mwakani. Yeah.
Alikiba ni msanii mkubwa Tanzania na ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kwa mujibu wa watu, lakini tukimwona akija sehemu kama hizi akija sehemu kama hii katika event kama hizi hatumuoni akija na ulinzi mkubwa au bodyguard wote. Kwa nini?
I don't need bodyguard. Sioni kama nahitaji bodyguard. Kama kuna mtu amenuia kuja kuniua, anaweza akaniua hata nikiwa na bodyguard 30. Anaweza akaua bodyguard wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Wote akaua akamaliza na mimi. So me I don't see the point, lakini vile vile sipendi, imani yangu hainiruhusu kufanya vitu kama hivyo, japokuwa it's a protocol ukiwa mtu fulani, lakini sioni kwa sababu I believe nalindwa na watu, lakini katika yote nalindwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anasababisha kila mtu, kwa sababu hata huyo bodyguard mwenyewe analindwa na Mungu. So I don't see the point.
Nandy ni mmoja ya msanii ambaye anakufuatilia na anakupenda kinoma noma. Mwaka huu tumeshuhudia siku ya Eid amefanya show Sumbawanga, lakini watu ama mashabiki wa Alikiba wakasubiria maybe Alikiba atatangaza show yake katika hizi siku za karibuni.
Sumbawanga.
Okay?
Yeah.
Imekuwaje? Mbona watu wameona kimya?
Yeah. To be honest, kwanza namkubali sana Nandy. She's a performer, great performer. Na amejiengage katika mziki wakati mzuri, wakati kuna stars ambao wanajua nini maana mziki. So yeye mwenyewe amekuwa inside, anaonekana jinsi gani anaonyesha mziki una thamani kiasi gani, sababu mziki wa live anaofanya Nandy ndio mziki ambao unatakiwa ufanywe. Japokuwa leo nimefanya playback, ni mapendekezo yangu na sikutaka kuwachosha wapigaji bandi kwa sababu wametoka safari, so ikanibidi niweze kufanya hivyo, lakini mwanamuziki ndio anatakiwa kuwa kama Nandy. Nandy ni mwanamuziki kama unavyoona wanamuziki. Mwanamuziki lazima upige live band na uipatie, sio tu ufanye tu. Umeelewa? Sikuweza kutokea katika show ya Eid. Kikweli haikuwa arrangement, haikuwa arranged, na vile vile family ni kizuri sana wakati wa sikukuu. Hicho ni kitu ambacho niliamua kufocus, sikutaka kuchukua show aina yoyote.
Tumeona watu wameona sasa hivi unamsupport sana Nuhu Mziwanda. Kuna ngoma kaiachia watu wakaona kama unaimba na vitu vingine. Baada ya kumsaidia ama baada ya kutoka naye katika Jike Shupa, umeona kwamba hii ni time kwamba watu wamuelewe Nuhu Mziwanda, ukizingatia pia naye anatokea Ilala na vitu vingine.
Kuna kitu watu hawajui, Nuhu Mziwanda mimi ni ndugu yangu kabisa.
Blood kabisa.
Tuna relate. Babangu na baba yake Nuhu Mziwanda ni wana undugu wa mbali, lakini kila wanafahamiana in and out kwa sababu Nakumbuka nilivyokuwa mdogo mimi nilikuwa tunatoka tunakwenda kuwatembelea kina Mziwanda, lakini Mziwanda I think alikuwa hajazaliwa au alikuwa mdogo sana, ila sikumuona. Kwa hivyo siku moja alivyokuja kuniambia kwamba mimi ni baba yake ni mtu fulani, ndio nikajua kabisa Mziwanda ni ndugu yangu, na mzee wangu alimkumbuka. Yeah.
Okay, kumekuwa na taarifa kwamba Ommy Dimpoz amepata mtoto. Hii ikoje, Kiba?
Du, tafuta Ommy.
001 kwako inamaanisha nini?
Kiba kidogo.
001 in code, ni code ya Mombasa.
Kiba. Video ya nyimbo yako na Chaka Chaka inatoka lini?
Yep. 001 in Sultan.